Tunapata tabu, utakuta wiki nzima hatuna maji, kwenye mabomba hamna kabisa, wala kwenye visima vile na vyenyewe utakuta umeme hivi unakatika, visima na vyenyewe vimekata maji. Kwa watoto wanahangaika kwenda kufika mpaka mtoni, alafu nakuta na kwenyewe mtoni kule ndo huko wanapoteza na maisha wengine. Kwa tunaomba tu serikali mtusaidie.
Tuna shida ya maji, tunapata shida. Ni kilomita nyingi yani ambako tunaenda kuchota maji na maji sio salama. Mto Kiwira ni masaa 2 kutoka nani au tunakaa wanakijiji mpaka mtoni ni masaa 2.
Changamoto ambayo tunapata ni kubwa. Kwa mfano sasa hivi hata wao wachota maji kwenye madumu wameweza kutupandishia gharama baada ya kuona mradi unapanda, yani unasuasua.
Ujenzi wa mradi ulianza tarehe 25 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 na ulitarajia kukamilika tarehe 25 mwezi wa 11. Mradi huu baada ya kukamilika utanufaisha wananchi takribani 3357 kwa kutumia chanzo cha maji cha Itinginya kilichopo katika mazingira mazuri ya msitu wa Kaburo uliopo wilaya Ileje unaosimamiwa na Wakala wa Misitu Tanzania, yani TFS.
Mkandarasi uko wapi? Kamilisha huu mradi. Sawa bwana? Kamilisha huu mradi. Mbona unakimbia? Sogea hapa. Auwekwi tena ndani. Naogopa kwa kama hapo, simama hapa. Maji tunakupa miezi 2.
Ndio mkuu.
Mabomba haya yakifika si unatandika tu, anzeni kuchimba mtaro. Nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuchukua hatua kwenye mradi huu. Ulichukua hatua na wanabusari walielewa kwamba wewe ndio mkuu wa wilaya. Na hizo sisi si hatupendi sana kuchukua hatua kama hizo. Sio sifa kumkamata mtu kumweka mahabusu. Kwa sababu tunapata changamoto kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kujisimamia. Wakati mwingine tunawachukua tunaweka ndani, msitulaumu. Tunataka mambo yaweze kutokea. Tunataka jambo liweze kutekelezeka. Sasa hii hali iliyompelekea mpaka Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akachukua hatua ni kutokana na hali kama hii. Wananchi wanataka maji, alafu mkandarasi haonekani site. Baada ya hii miezi 2 asipokamilisha, maana yake ni kwamba tutachukua hatua kali dhidi yake. Hatuwezi tukaacha. Sisi dawa yetu tunahitaji kwamba kutibu ugonjwa unaoitwa tatizo la maji Lema, lazima tatizo hili liweze kuisha. Sasa meneja wetu wa RUWASA, tunahitaji taarifa ya huu mradi kila wiki Ijumaa, wasilisha kwa mkuu wa wilaya. Yeye atatuambia sisi mkoani kwamba mradi umefikia hatua gani.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.